Kwanza tunashukuru. Sasa kile kilichokuwa kinawaumiza watu vichwa kimekwenda kufikia hatima. Tarehe 25. Hakuna kipengele baba.
Maana za nikasema kelele zilikuwa nyingi, tunawataka waje, wanatuogopa eh. Mmekubali.
Tunasemaje? Hii haina kipengele.
Ah, ila kipengele.
Hey, yani hata uje nacho kipengele hamna. Baba 25 kombe liko pale, tunakabidhiwa kombe letu. Dar es Salaam Young Africans. Hey, mpira utaongea mguuni, refari Arajiga pale, mtenda haki Pirato atakuwa amekaa kwenye miti ile pale ya katikati. Umeambiwaje kwamba Pacome akifanyaje?
Kiapia.
Yaani Pacome afanye hivi? Baba tunamtaka Mpanzu.
Mpanzu wa nini Kizinga?
Tuleteni bwana wetu, tunamtaka Mpanzu. Si unajua tunapiga sehemu nyingi. Kwanza tumepiga kule walikokuwa wameshika hivi. Alafu tunakwenda kupiga tarehe 25. Si unanielewa? Alafu tunamtaka Mpanzu. Ili tuende walisema unachukuaje ubingwa hujakutana na Mpanzu?
Mpanzu ambaye wengi wanasema kwamba mnamuogopa. Ya mkaba Mpanzu.
Sasa sisi tunataka tuchukue ubingwa, tunataka tumkabe Mpanzu.
Kwa Mpanzu una shida naye?
Tuna kazi naye. Elie Mpanzu kibisa wala.
Juni 25.
Tuna kazi naye tarehe 25. Na nikwambie kitu. Nakwambia hili jambo kawaambie. Mimi Simba nawajua ujue.
Unajua?
Simba ninavyowajua. Kwa namna ambavyo wamekuwa wanaikimbia Dar es Salaam Young Africans. Hii ngoma hiyo wanaweza usingie uwanjani.
Wakakimbia tena?
Hey, vikao vimekuwa vingi sasa hivi.
Kumbe.
Kama wametiwa kwenye friji la baridi, sasa hivi wamepoa.
Du.
Wewe hujasikia jana walivyokuwa wanahangaika?
Na kuposti hawajaposti jana.
Hawezi.
Leo hawajaposti.
Ahmed Ally tunaomba utusaidie kuwaita watu wa mikoani. Sio wanawaambia watu wa mikoani waje. Waambie tarehe imebadilika kwamba njooni tarehe 25 Benjamin Mkapa. Ahmed Ally waambie.
Watu wa mikoani
Wale watu wa mikoani waliokuwa wanawaita tarehe 15 waambie mechi imebadilika tarehe 25. Waite waje.
waje kushuhudia nini?
Fanya majukumu yaliyokuwa hayakuhusu kutuitia watu sisi.
Waje kwa
Tusaidie tarehe 25. Dadaniki.
unacheka, unaonekana kama unamweza sana mtani wako.
Ndio mara nne mfululizo unafikiri masiara. Eh? Wao wenyewe wanajua.
Huu msimu mwingine huo.
Ndio maana sasa hivi wanaangalia kwamba ama jamaa tunatokea wapi hawa?
Msimu wa kina Mpanzu.
Huo ndio tunamtaka. Elie Mpanzu wote tunawataka. Sio Mpanzu tu. Tunawataka wote unaowajua wewe.
Angalia budo gari imewaka.
Ndio unayemtaka huyo. Huyo Budo.
Kiara imeondoka.
Si ndio tunamtaka. Sisi tunataka full kikosi. Na hii hawana majeruhi. Ndio tunawataka. Mtu afanye hivyo nafikiri utapona bwana wewe. Nani? Pacome afanye hivi. Pacome afanye hivi kabisa. Sio kweli.
Haki ya Mungu.
Hey, ndio nakwambia.
Wallahi.
Palete haina kipengele. Japokuwa game ni maandalizi. Tunavyowachukulia labda wanaweza wakaja na game plan nyingine wakabadilika. Lakini nikwambie tu ukweli kwamba sisi timu yetu ni bora na ni timu ya kuweza kuchukua ubingwa kwa mara nyingine. Kwa mimi naamini kabisa moja kwa moja ubingwa wa NBC tunakwenda kuuchukua kwa mara ya 4 mfululizo. Naamini hivyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuombe dua tufikishe tarehe 25. Ni siku kadhaa zimebaki. Tunakwenda kuchukua ubingwa huo.
Kwa mara ngapi?
Itakuwa mara 4 mfululizo. Itakuwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo tuwaache, Mungu akifanya wepesi tukutane tarehe 25. Tukutane tarehe 25.
Kienda.
Lakini kwa namna ambavyo nawafahamu watani zangu, wanaweza wasije uwanjani hao.
Sio uwanjani.
Wanaweza wasije uwanjani.
Kisa wasije.
Kwa sababu wamedhamiria msimu huu hawataki kukutana na Yanga. Nyinyi mnawalazimisha.
Ndio maana tunaona wale sasa hivi hawajapost chochote.
Tarehe 8 walikula unyoya. Wamekula unyoya ndio wamesababisha yote haya. Sawa? Yote haya kusumbua sumbua mahakama, wamekula unyoya. Lakini saa hizi kabla kufika tarehe 25 wakala unyoya kwenye mechi ya nusu finali na Singida Black Star. Mnawalazimisha tu, na ninavyowajua mimi.
Unavyojua wewe Kizinga.
Si walisema kama sio tarehe 15 hawatashiriki huo mchezo. Ninavyowajua mimi. Wanaweza wasilete timu.
Unaona
Wewe unawajua, unawasikia. Yaani mnawalazimisha tu, hawa hawataki. Walishasema wao hawataki kukutana na Yanga msimu huu, mnawalazimisha.
msimu hata kukutana na Yanga.
Wanaweza wakala unyoya, muombe Mungu, chochote kinaweza kikatokea.
Wanahofia nini sasa wanaogopa?
Unaweza kaandaa timu, wakaandaa timu, sisi tarehe 25 sisi au Benjamin Mkapa tunasubiri wa mwali anakuja, kumbe hamna mtu. Kuna deki ashakula unyoya.
Sasa oh, msimu huu nakwambia wanajenga kikosi, kwa hiyo muache tu.
Mambo ya kujenga kikosi sisi hatujui. Kikosi unakijenga umefika finali. Finali ya kombe la shirikisho ndio unajenga kikosi.
Kwa kujenga huko. Hapo unaonyesha kama kinaenda kukamilika.
Sisi nishakwambia tunamtaka Mpanzu, Kibisawala, Elie Mpanzu na Budo tunawahitaji kwenye huu mchezo.
Jambo lenu kwao.
Tuna jambo letu. Sisi tuna jambo nao. Yaani umekimbia. Yanga uko nayo hapa hapa she. Dar es Salaam Young Africans tuko wote mjini. Asante mama. Tuko wote mjini. Unamkwepea wapi Yanga? Wewe unamkwepea wapi?
Peki.
Akwepeki.
Si na huyu tunaona hasa hivi atakwepa. Kwanza nani si amekopeka?
Ya tuko naye hapa hapa mjini. Simba, unaenda wapi babangu? Tuko wote hapa hapa mjini. Yaani kila unakopinduka hivi Yanga huyo hapo. Kipinduka hivi unakutana naye huyo hapo. Ha? Sasa hawa hapo wamejaa kwenye mfumo.
Waingia kwenye mfumo gusachia twende kwao.
Mfumo, Tutawapiga kama tumewakodi, mimi nakwambia. Shika maneno yangu. Tutampiga Simba kama tumemkodi. Tarehe 25 sevu maneno yangu. Wanakwenda kudhihirisha kile walichokikimbia tarehe 8. Wanajua kabisa Yanga hii unaifungaje.
Ungiki.
Wanaenda kuwaonyesha Watanzania kwamba kweli walikimbia kweli. Simba sisi tunampiga kama tumemkodi tarehe 25.
Tarehe ngapi?
Unaenda kukodi Kigoma cha ngoma, unakileta unakitandika unavyotaka wewe. Ndio Simba hiyo hapo. Tarehe 25 nakwambia njoo uchukue 100,000 nisipombutua Simba mimi.
25 hiyo. Unaniambia ndio.
Ndio nakwambia.
Zinga hela hizo.
Sio 100,000 mawe mchanga, 100,000 shilingi hela. Simba nampiga kama nimemkodi nakwambia.
Zinga hela hizo.
Kama nimemkodi. Ngoma zile unaweza enda kukodi unaleta unatandika.
Inaonyesha kwamba unamweza sana wewe.
Vibaya mno. Yaani huyu kama na Mungu.
Acha bwana.
Kama na Mungu huyu.
Mbona umemshusha sana hivyo?
Kama mashujaa, tandika kweli kweli. Kama pamba tu. Tarehe 25 mimi namshona huyu mtoto huyu. Dadeki. Na tunawaambia kabisa ulinzi utakuwa mkali.
Utaongeza ngapi?
Ulinzi
Utakuwa mkali.
wanatakiwa kulindwa hawa wasiende kokote. Tarehe 25 vyombo vya ulinzi viwe makini.
Sawa.
Unapofika muda mkiona zimepita dakika 15 Simba hajaingia, haraka iwezekanavyo aende akatafutwe popote alipo. Kamateni, pelekeni Benjamin Mkapa. Na eneo lote la mipaka ya nchi ilindwe.
Kwa maana gani?
Asante mama.
Neno.
Hey.
Vitano kweli, vitano tena.
Mitano tena. Eneo lote la mipaka ya nchi uwekwe ulinzi. Huyu bwana anaweza katoroka huyu. Mimi namjua huyu. Anaweza katoroka huyu Simba huyu. Eneo lote la mipaka ya nchi ulinzi wa kutosha.
Shaona.
Ukiona basi jekundu linakuja, simamisha pale. Pale. Unaenda wapi? Unatakiwa Benjamin Mkapa. Una shughuli kule ya nchi. Kuna mwali hawezi kutoka bila kucheza na Mpanzu. Kuna kombe Yanga hawezi kupewa bila kucheza na Mpanzu. Rudi Benjamin Mkapa. Rudisheni mwali huyo.
Kakipige.
Nenda kamalize kesi yako na wananchi. Huyo anarudi. Daradeki. Tutakuja kupambana naye, tunampiga setu za kutosha, sisi hao tunanyanyua kwa hapa. Acha usajili bora uongee. GSM share hawezi kutoa hela zote zile za usajili.